Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakuletea tumekutana kwa pazari matu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Juma Lokole pamoja na picha ambayo Zuchu ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, picha ambayo imeweza kuzua gumzo na watu wakasema kwamba ni kigodoro, kwamba kavaa kigodoro na yeye pia ameanza tabia za ajabu ajabu kuvaa vigodoro, kitu ambacho hakuwepo nacho mwanzoni. Hiyo tabia ya kuvaa vigodoro hakuwepo nayo, lakini ghafla wanamshangaa Zuchu naye pia ameanza kuvaa vigodoro. Ila mimi nimesema kwamba mimi sioni kama ni kigodoro, ila nilikuwa naona kama vile ni nguo fulani ya ndani imembana. Lakini watu wataalamu wa mambo wanakuambia hicho ni kigodoro, hakuna cha nguo ya ndani imembana wala nini, ila hicho ni kigodoro kama kigodoro. Sitaki kuwabishia watu kwa sababu hasasa wanawake, unakuta wanawake wanajuana wenyewe. Nakwambia Waswahili wanajuana kwa vilemba. Sasa Juma Lokole pia ameweza kuposti picha na watu hapo nao kwenye comments wengi wamekuja kumwambia Juma Lokole huwa humpendi Zuchu. Yaani Juma Lokole huwa ni mnafiki. Akiona picha ambayo Zuchu kapiga kidogo na wasiwasi, wanajua kabisa kwamba hapa picha nikileta kwenye page yangu ya Instagram, basi watu watatoa maoni yao na watamchambua Zuchu, watamcheka. Basi ndo huwa anazileta ili Zuchu aweze kunangwa. Hicho kitu wanamwambia Juma Lokole, acha unafiki, ni roho mbaya hiyo. Hata kama mtu mpendi, si kumfanyia hivyo. Kwa watu wanaamini kwamba Juma Lokole huwa hampendi Zuchu. Lakini Juma Lokole ndo alikuwa anashadadia kweli kweli, anasema kwamba Diamond anamuoa Zuchu, anamuoa Zuchu. Sasa mnaposema kwamba hampendi, kidogo napata wasiwasi huenda, lakini maana Juma Lokole pia ni kigeugeu, huwezi kumwamini 100% kwamba Juma hamna bana, Juma ukamtetea kwamba hapana anampenda. Kumbe yeye ana lake jambo. Sasa Juma Lokole mmoja kuposti hiyo picha na kusema kwamba mali ya Simba, kwamba hii ndo mali ya Diamond Platnumz, Simba Dangote, Simba Bin Laden. Sema Zuchu wangu, amemuita Zuchu wangu mimi, alafu kaweka na picha ya Diamond pale kumaanisha kwamba huyu Zuchu wangu ndo yule yule Zuchu wa Diamond Platnumz, ndo yule yule Zuchu ambaye ni mama mkwe wake na mama Dangote. Wasema Juma lazima shetani akubusu usiku wa leo, mbwa wewe. Akavaa chupi za kutenganisha makalio. Juma peponi labda uiname malaika wasikuone, vinginevyo haukanyagi kabisa. Vitako kama scones za Bakhresa. Naona Uturuki inamhitaji kwa kasi huyu mwanamke, lazima aende Takei kufanya surgery, vinginevyo atabaki kuaibika tu. Zuchu ana umbile baya sana. Wanasema kwamba Zuchu ana umbile baya sana, kwa hiyo Uturuki inamhusu, atake asitake, lazima aende Takei kutengeneza shape. Jamani, kuna wengine hawawezi akaenda hata kama akiwaje, yani yeye yuko tayari kuvumilia hivyo hivyo alivyo na akajikubali na akabaki hivyo hivyo asiende. Kwa hiyo Zuchu pia ndo maana anakuwa anaposti hata picha kwa makusudi, kwa sababu unajua ukisema kwamba ukafanye surgery, ukasema kwamba acha nikafanye surgery, pia watu watakuongea, watasema kwamba Zuchu hakuwa hivi mwanzoni, lakini sasa hivi kabadilika, mara shape imekuwa ni kubwa, mara imekuwa kuaje, imeenda ikarudi. Kwa hiyo ni bora ukajikubali hivyo hivyo, ukabaki hivyo hivyo na shape yako ambayo ni ya kawaida ndogo, ambayo watu wataizoea. Mwisho wa siku watakuzoea tu pia. Ni sawa na Mange Kimambi alivyo, sasa hivi washamzoea, licha kuwa mwanzoni alikuwa ni mnene kweli kweli. Na pia kuna video moja ya Zuchu ya kitambo, kipindi kile bado hata hajasainiwa Wasafi. Kuna video moja niweza kuangalia, alikuwa anaimba, ilikuwa ni shindano moja hivi na nani pia alikuwa anahusika, alikuwa anashiriki. Nilimuona Zuchu alikuwa ni mnene, alikuwa na shape kabisa, yani alikuwa na nyama za kutosha. Ndio hivyo tu, inafikia wakati mtu anaamua kujipunguza tu, hataki kunenepa sana. Hataki kuwa kama mama yake mzazi Khadija Kopa. Kwa hiyo anataka yeye kidogo awe na kimwili fulani ambacho ni flexible, yani kinaweza kuzunguka popote kikaloteti na maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Sio kwamba uwe na mwili mkubwa wa namna ile, inakuwa haipendezi zaidi. Sasa huyu dada mimi naamini yeye kama yeye yuko vizuri tu na huo mwili wake una mfano, unamtosha kabisa, haina haja ya kuongezeka tena. Wanasema kwamba akafanya tu surgery, maana anatamani aachane na bata rifa, anakuwa kama kipembea cha mtoto kliniki, kibembea. Kwa nini huwa kanabana vitako hivyo jamani? Si bora tu aende Takei yaishe tu jamani, au akavae mipira aonekane naye pia ana shape kubwa, maana ni aibu kwelikweli. Star mkubwa Sasa Juma Lokole, najua umeamua kufanya makusudi ili watu wamcheke. Nikikuta peponi Juma Lokole mimi nakata rufaa. Shoga yako kwani ana sasa kwamba kweli huyu ni Zuchu. Kwa kweli Diamond hapa alipuyanga. Yaani katika vitu ambavyo Diamond alikosea, alipuyanga ni hapa tu. Na tugodoro twake hana shida, mjapani wetu. Wasema we Juma peponi utaingia kweli, kazi unayo. Wasema kuna mwamba hapa anasema Zuchu anavitako kama andazi za mia. Ndo avae kile cha kupandisha makalio jamani. Zuchu naye kigodoro chake anashindwa kuchukua vigodoro vya bei kubwa, anachukua vigodoro vya bei ndogo. Sasa ndo nini jamani? Kujaibisha kote huko Zuchu wetu. Aache hizo mambo kwanza. Aache wenye nchi, wenye vigodoro ambao washazoea kuvaa vigodoro, Zuchu atulie kwanza. Wanasema kwamba hivi ni kweli kavaa kigodoro au mnamsingizia mtoto wa watu? Zuchu hajavaa kigodoro bana, huyo hajavaa kigodoro, mnamsingizia mtoto wa watu. Wanasema kwamba kigodoro ni cha kwake, mnaumia nyie, yanahusu nini kwanza? Kwa mfano kigodoro ni cha kwake, halafu mnaumia ni wengine kabisa, nyie kinahusu nini? Akivaa asivae ni yeye. Wasema Juma Lokole peponi wewe ukienda uniite umbwa, hautotoboa hata siku moja. Wanasema kwamba Juma Lokole unataka kutuambia kwamba Zuchu kavaa kigodoro, si ndio? Wanasema kwamba na kigodoro chake mwenyewe wala hana shida. Zuchu hata akienda Uturuki atakuwa kama mafenesi ambayo hayajaiva. Yaani shape yake si la kuendelea kufanya surgery. Huyu abaki tu huko huko na shape lake hilo hilo. Mungu amsaidie tu na mrehemu, abaki na shape yake hiyo ndogo inamtosha. Wanasema kwamba du, haya bana, Juma Lokole acha unafiki. Juma, Juma, Juma acha unafiki. Zuchu ni mzuri hata kama ukimcheka bado anaendelea kumaintain na yupo na bosi wako. Kwamba hata kama ukimcheka yeye yuko na Diamond, nyie mpo na nani? Unasema kwamba Juma unataka kusemaje kwani? Da, huyu demu hana kabisa matako, mwamba si masijui. Wasema Zuchu anajua kuwafanyia kusudi, atawavuruga mara moja na twendi zenu za kijinga. Zuchu ameamua kuwapostia hivyo ili muongee ya kuongea, lakini yeye hana shida kabisa na mambo yenu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sipanayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Ni Kelly, Mr. Beti wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.